KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni tisa, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, karibu sana na hujambo. Hii ni Save Stadium kwa mara nyingine tena, hatua ya nusu fainali mechi ya pili, Alliance dhidi ya Regideso Kajonde Bito, wazee wazima wa Mena Football Club unaweza wakaita ile, wanakutana na muungano wa Alliance, jezi yenye rangi ya kijani lakini pia rangi nyeupe katikati, na golikipa akiwa na jezi ya njano. Hawa ni Regideso, lakini pia kama Singida Big Stars hivi ni pamoja na timu ya Alliance. Golikipa wa timu hii akiwa amevalia jezi nyekundu. Na kwenye vikosi ambavyo vimepata fursa ya kwanza hii leo upande wa timu ya Regideso Bito ni pamoja na golikipa Mandela Juma, lakini pia yupo Telo, tunamuona pale Francois anasimama pia Juma Ndume Prosper, yupo Andrea, yupo Asman, yupo Amani Asokolo, Chief Kiumbe, yupo Yakobo Lopape naoza huyu. Hiki ni kikosi ambavyo kimepata fursa ya kwanza upande wa timu ya Regideso, lakini pia upande wa timu ya Alliance ni pamoja na golikipa Onana Mikalos, yupo Kabaso Dieudonné Zimbwe huyu, yupo Kicho, yupo Mes, anasimama pia Victor Donald, Super Hero, Super Maestro The Wing, Asukuru Lwabula, na mchezaji wa mwisho kabisa ni Juma Ramadhani almaarufu J Kasako TV ya pili, nusu final ya pili, uwanja huu wa Save. Like, comment, share na kusubscribe kwenye account ya channel, kwenye channel nzima ya Kasako kwa ajili ya kupata notification ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambayo leo inakuwa yenye nafasi kubwa sana. Mimi ni Captain El Milagroso Sango Zemba on the fire, nyuma ya kamera anasimama Omari. Yes, karibu sana na hujambo, hatua nzima ya nusu fainali ya ligi ya Kasako ya pili hapa kwenye uwanja wa Save ambako Alliance wanamenyana dhidi ya Kajonde, na tayari timu ya Kajonde kupitia Chief Kiumbe kode ya 14 tayari ameanza kazi na akifundisha vile ajaribu kutoa pesi ya kwanza kwa kijana Francois, ameenda ndivyo sivyo, itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed tafuta kurusha katikati, alija katikati kwa Mikalos, anamwachia Zimbwe, anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Telo kwa golikipa Mandela. Tayari ameanza kwake Andrea, weka katikati Chief Mali na kubali ile Juma Ndume Prosper, weka pembeni kwake Jacob Nahoza, amejaribu kucheza vizuri kumtafuta Ferdinand lakini amekataa tayari. Ekochi Kashindi, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Kajonde. Mzee wa kukimbiza Ferdinand, cheza tayari Kicho, na ni mali ya kurusha kwa faida ya Kajonde tena. Nahoza Bayole Jacob, rusha kwa Ferdinand, Amecheza ndivyo sivyo Messi, na tayari itakuwa ni faulu ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanapata timu ya Regie des Eaux Kajonde Bito. Anacheza Juma, jaribu kucheza Chief, na tayari anayo mali golikipa Onana, shikilia mali ile vizuri na anapanga vizuri, na kama kawaida yao wanaanza hatari kwa Super Maestro De Winge, anailevo katikati, lakini mipango sio matumizi na hatari imezama nje. Francois Chief Kiumbe Lwabula Kaskil anacheza moja kwa moja Andrea Zimbwe Mohamedi cheza vizuri sana Kaskil mbele ya kamera za Kasako, jaribu kupiga chenga lakini cheza tayari Kabaso Lukombe na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Bito. Anakata umeme tena Zimbwe, atakuchukua Francois. Ni nusu fainali ambayo itakuwa ina vibe kweli kweli. Cheza Francois Zimbwe Mohamedi, mali mezama nje tena. Francois ni ulinzi ambao ni wa dhahabu kweli kweli wake The Wing hatari, mali imezama nje, toka nje ile itakuwa ni goal kick. Ameanza tayari kwake The Wing, cheza katikati vizuri kwa Juma Ramadhan, cheza kwa fundi wa kabumbu Donald Victor Donald, cheza katikati vizuri, anakataa tena Donald, mali imezama nje. Na chari kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Regie des Eaux, lakini alikuwa anafunga kiato Juma. Hatari Yakobo kwa Juma, Juma Ndume Prosper Chelo anakata umeme vizuri Messi. Chelo anacheza vizuri sana kwa Juma, cheza katikati mwalimu fundi wa kabumbu Asman mekea vizuri Yakobo, cheza katikati kule Ferdinand amechezewa tayari Mazambi na Kichona, itakuwa ni foul tena kama pale pale, free kick ni offside upande wa pili, na chari itakuwa ni offside kwa tayari kashajenga banda Ferdinand. Wakati akitokea akipokea pesa kutoka kwake fundi wa kabumbu Asman, na tayari Alliance wamerudi uwanjani na wameanza. Kicho cheza Chelo Chief cheza sifuri kabisa kwa Andrea, hebu kucheza Zimbwe Mohamedi, weka boli katikati kwa Super Hero Dadi Victor anaondoka na kabumbu ile, cheza vizuri sana kwa Messi, wekea Kicho miliki kabumbu na anajaribu kuingia katikati. Donald Victor anamwekea Messi wa Kongo sasa, Konde Boy anamwaga maji katikati, anakataa Juma, anacheza vizuri sana kwa naoza wa kabumbu Donald Victor, fundi wa kabumbu, anacheza vizuri sana kwa Kaskil. Kaskil Lwabula jaribu kuficha mali ile. Messi tayari amechezewa ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Bito Regie des Eaux baada ya naoza Yakobo Lupape Bayole ule kucheza ndivyo sivyo, lakini pia anaitwa Konde Boy. Amechezewa ndivyo sivyo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regie des Eaux, moja kati ya matimu ambayo yanakuwa ni magumu kweli kweli kwenye ligi hii ya Kasako ya pili, baada ya kumbamiza Jashe Bilombe kwenye hatua ya makundi, lakini pia kwenye hatua ya robo final. Lwabula Kaskila anaucheza katikati, anajaribu kucheza lakini cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni kona ile.
Alikuwa amecheza ndivyo sivyo golikipa Mandela, lakini pia ulinzi wa Kaskil ukawa umecheza vizuri na kameweka nje. Ni corner kick na hatari amesimama Juma Ramadhan. Katikati kule Juma Ramadhan, Victor Donald anakataa, Andrea anacheza vizuri sana kichoo na returning offside tayari ile. Awanza Chelo kataa kichoo, cheza vizuri sana Andrea Aman, Chief Kiumbe cheza vizuri sana kwake Chelo, maingizo kutoka Young Boys. Katikati kule waziri ya mambo ya ndani The Wing anakataa, unakutana na naibu waziri, cheza vizuri sana. Ukiambiwa kaba kati, sasa hiyo imeenea engo tayari. Rejea tena katikati, Juma kwa Andrea ya katikati, Tari Donald Victor chukua ball, Pame Carlos cheza kwa Zimbwe Mohamed, Batika Tari Mohamed Zimbwe Hussein cheza vizuri sana kwa Naoza Mikalos. Mikalos anatafuta njia kule na anajaribu kucheza nje, tari ni goal kick. Ameanza tari golikipa Mandela kijaribu kumtafuta Francois, anacheza pesi maharage kweli kweli na mali mezama nje. Zimbwe Mohamedi arusha kwa Mikalos. Zimbwe Mohamedi cheza vizuri sana kwa Kaskil, ficha mali vizuri kwa Zimbwe tena, penyeza na kabumbu ile, weka pesi moja kwa Konde Boy, cheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe amewekea moja kwa moja nahoza Leo Pape Yakobo anacheza ndivyo sivyo. Juma Ramadhan weka katikati vizuri kwa Lwabula Asokolo, anamwekea nahoza Mikalos, mali nakubali ile, ajaribu kuweka katikati kule, anakataa Andrea, anacheza tena Andrea na kaucheza wa mwisho Super Hero, ile ni goal kick. Ni goal kick, umemgonga Super Hero wa mwisho, lakini mashabiki walio wengi hawakuona kama imechezwaje. Ameanza tayari Mandela kwa Telo Juma, cha tena sifuri kwa Telo, anarudisha tena kwake Mandela, golikipa huyu wa timu ya Young Boys. Andrea anacheza katikati tena kwa Telo, aweka katikati Telo, Ramadhani Juma cheza ndivyo sivyo. Ferdinand anakutana Amani, anacheza ndivyo sivyo tena Kichona, itakuwa tena ni free kick. Kosa la pili anacheza Kichoo Kashindi. Juma Ramadhani tena kwenye nafasi ya kucheza free kick zile za umbali, na ni moja kati ya wachezaji ambao wao kwenye nafasi kama zile wanapiga direct free kick kumtafuta golikipa, kitapika tu basi wanaucheza wao. Juma anacheza Amani, lakini anakutana na Zimbwe, wachezaji wote wawili kutoka kwenye timu ya Elo ya Kwanza Sport wakiwa ni mabingwa watetezi mara moja, Zimbwe na Amani, jezi nambari 7 mgongoni, na moja kati ya washambuliaji ambao wanaupiga wa kutosha toka kwenye timu ya Regideso Bito. Na wanza tayari Juma Ramadhani katikati, Juma Ramadhani anakataa Andrea. Mwalimu Asmani anapoteza mali ile. Cheza vizuri sana Kaskil anapoteza mali ile. Fundi wa kabumbu Asman anamkanga vizuri Kaskil, anamwambia njoo brother, bado nashikilia mali mguuni, kaa pale niweke. Baba mzazi, baba Dewinge anacheza mpira alafu anamwambia refa njoo unipigie brother. Zile ni tafsiri ambazo zinasema nimepoteza mali ile. Alliance bado wanaumiliki kichoo. Wekea vizuri Donald anacheza Juma Asokolo Asman Amani amecheza ndivyo sivyo na hatari. Mali ni goal kick.
Amani! Amani! Mpira sana hao.
Juma Ramadhani anaanza tena kwa Dewinge. Cheza kwa Jay tena. Ana level pembeni kwa Konde Boy. Ondoka na kabumbu vizuri Donald Victor fundi wa kabumbu. Ana level kumtafuta Zimbwe Mohamedi. Jaribu kucheza moja lakini mipango ilikuwa sio matumizi. Telo ajaribu kucheza kichoo. Mali tayari imezama nje. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Regideso. Yakobo ndo Kamani anacheza ndivyo sivyo Ramadhani Juma, na itakuwa ni free kick ya tatu ile. Maeneo ni yale yale wanapata timu ya Regideso Bito. Ni sehemu ambazo mguu ambao anaupiga vizuri sana Prosper Juma Ndume, na tayari ni kosa la kifamilia kama Chief Kiumbe anaweza akaachiwa kucheza kabumbu ile. Mwachia vizuri Chief. Levo katikati kwa Juma Prosper kwenye box, anaweka shuti kule nje. Kwa anacheza vizuri sana kwa idea ambayo inaweza kuwalemaza timu pinzani na kuweza kuicheza kabumbu ile kwa takwimu ambazo zinaonekana kwa ni nzuri kweli kweli. Zero shoot on target upande wa timu ya Alliance, lakini tayari wana majaribio ambao yamelenga goal timu ya Regideso Bito. Aweka kofi, anakataa Kaskile, baba mzazi, waziri wa mambo ya ndani, brother. Cheza katikati, cheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe anacheza vizuri na Francois. Cheza Kaskile, anamiliki kabumbu vizuri. Francois anacheza sifuri kabisa kwa Andrea Telo. Anacheza ndivyo sivyo Telo, bado inaishi. Ferdinand tena kwa Nahoza, lakini Messi ameutoa nje na utakuwa ni kurusha kwa faida ya Regideso. Anacheza vizuri sana kichona kabombo, ni goal kick. Anaanza Chari Onana anacheza vizuri sana kwa Juma Ramadhani, ana level kama kawaida yake. Juma Ramadhani anakataa Andrea Francois, cheza kwa Chifu Kaskile, miliki kabumbu na anacheza kabisa kwa utulivu wa hali ya juu. Francois cheza kabisa sifuri kwa Telo. Amani Ritie anajaribu kuweka katikati kule kwa Yakobo, cheza ndivyo sivyo Kicho. Ni kosa ya nne anafanya. Ni kosa ya nne. Anao golikipa Onana.
Na tayari ameanza kwa Juma Ramadhani. Cheza katikati. Miliki vizuri Juma. Juma Ndume Prosper. Apoteza mali ile, anacheza tayari Kabaso. Cheza vizuri Chief Kiumbe. Francois. Eka vizuri Kaskil. Cheza vizuri sana Zimbwe Mohamedi kwa utulivu wa hali ya juu. Cheza vizuri sana kwake Kaskil. Anapoteza mali ile. Cheza vizuri sana, bado anayo. Kata umeme vizuri Kicho. Miliki wa kabumbu kwenye miguu ya timu ya Alliance. Kicho acheza vizuri sana kwa utulivu wa hali ya juu, anaweka katikati, hakuna mtu. Anachukua Chief. Anakataa tari de Winge. Cheza ndivyo sivyo Chief Kiumbe, na ile ni foul. Cheza ndivyo sivyo Chief Kiumbe aliacha mpira akaenda kumcheza mtu kwa takriban mita 1 hivi. Ilikuwa si control ya ball. Na Kaskile tayari ameguswa. Kaguswa na yupo chini bad. Na tayari atakuwa ameinuka moja kwa moja mchezaji Lwabula Asokolo, na tayari itakuwa ni free kick. Ramadhani Juma, cheza ndivyo sivyo. Ameanza Mandela, ameanza kwa Juma, cheza vizuri sana Juma, lakini Lwabula Kaskil amemchezea mazambi na tafsiri ya referee inasema kwamba ile ni foul. Juma kwa Andrea, anacheza vizuri kwa Telo, tena amewekea tena Andrea, amkanda vizuri Super Hero. Andrea kwa Telo tena, na Tara amefanikiwa, mekea Juma, jaribu kulevo katikati kule. Ramadhani Juma amecheza. Asman weka katikati vizuri kwake Kaskil, amepoteza mali ile, cheza Lewinge. Kaskil anajaribu kutafuta njia, lakini tayari kabumbu iko nje. Chuma ameanza tena kwa Telo, sifuri kabisa kwa Juma Ndume Prosper. Chuma Ramadhani sindikiza na tari umezama nje. Ni sasa mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Anza tari kwa J, pita nao vizuri, aweka katikati pale kumtafuta Super Hero, meka vizuri Konde Boy, alevo katikati kumtafuta Mikalos, anayo mali Mikalos, cheza vizuri sana kwake Kabaso Lukombe, cheza vizuri kwa Zimbwe Kaskile, alevo katikati kwa Konde Boy, alevo katikati huko Matelo, anaweka Kaskile, Kaskile amepokea pesi moja ice cream ambayo ilikuwa ni biriani tu kutoka kwa Messi. Mashabiki walisema huyu sio Messi, huyu ndo Messi brother. Ameuomba akamwekea, aliyemwekea ni yule yule Kaskil, akaenda akajiset, akapiga moja pesi moja yenye macho kweli kweli.
Na akauzuia akauweka kunako. Alliance wameanza kuliongoza tayari taifa hili la wana wa Israel. Goli 1-0 kwa faida ya timu ya Alliance. Regideso wanajiuliza limetoka wapi hili? Linatoka wapi hili? Mashabiki wanasema vimba, wakiongozwa na Naoza Mikalus. Sema Alliance vimba. Sema Alliance vimba. 1-0 sasa. Regideso kama hawajajipata hivi. Ni magoli ambayo yanapatikana kwa jasho zaidi. Toka lini ukamwona mzungu anawaumiza hapa timu ya wapinzani? Hii leo sasa amerudi sasa kwenye box na kusema kwamba hii ni nafasi ambayo nilikuwa natafuta kwa muda mrefu sana. Mashabiki walionyesha nia ya kuwadharau hao wachezaji hawa, lakini matunda sasa ameanza kuonekana. Chief Kiumbe cheza kwa Ferdinand Ramadhani Juma amecheza tari Juma Donald Victor amekea tari Konde Boy amekuja golikipa tari anajaribu kucheza Mandela lakini anao Juma Prosper Andrea tafuta njia Andrea amekea tena Yakobo Naoza cheza kumtafuta Ferdinand tari mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Position ya kabumbu aliofunga mzungu zile ni kauka ni kuvae zinaitwa. Ukishindwa mali kama na ile weza ya wapi brother? Cheza Juma Ramadhani na kabumbu ipo nje. Ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Regideso Bito. Refa anasema subiri kabumbu itoke nje. Tewinge anacheza ndivyo sivyo tena kichoo. Na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance tena. Free kick ya tano, mguu ule ule wa Kaskil. Acheza Juma, anakataa J. Achukua Zakaria Kaskil Asokolo tena. Cheza vizuri sana Donald Kaskile, cheza Kazimbwe Mohamedi. Anamkata vizuri sana Ferdinand. Anacheza tena kwa Kaskil, anajaribu kulevo katikati kule. Anakataa Sokolo. Donald Victor Mwalimu. Cheza sifuri kabisa. Ramadhani Juma anamtafuta Mikalus na Tara amefanikiwa. Offside. Naanza tayari Francois kwa Chief Kiumbe. Weka katikati kwa Asman. Asicheza vizuri sana kwa Chifu. Kokota kule kule. Levo katikati, cheza ndivyo sivyo. Mesa anamwekea Super Hero. Ana mali ile lakini chukua vizuri sana Andre. Anauliza nicheze na nani? Mbona mmeziba uwanja sasa? Francois sa katikati anao Juma. Ficha mali vizuri, cheza kwa amani. Francois Juma tena ana level katikati kule kumtafuta Asmani, lakini beki mrefu Zakaria. Cheza Kaskil. Juma Ramadhani tena. Juma Zimbwe Mohamedi Hussein anakanda kabumbu vizuri.
Na anaicheza kwa Kaskile Mzungu, full control kweli kweli. Cheza ndivyo sivyo. Amecheza ndivyo sivyo Amani. Na tayari ameweka chini De Winge. Cheza pale pale kwa Zimbwe, amekataa Fredi. Kocha anamwambia achana na yule, njoo sasa umkabe huyu, na hatari amefanikiwa. Anashia Kaskile. Mali inapita ile. Andre Chief Chuma. Chuma anaweka katikati. Amani jaribu kucheza Zimbwe na Asman. Asman anaficha mali, cheza Zimbwe. Anayo Amani. Anakutana na Zimbwe. Anapita na kabumbu vizuri. Na Chari Kabaso anacheza ndivyo sivyo. Na Chari zimeongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wakati kabumbu ikiwa inanawiri kweli kweli, soka linaonyesha taswira ya mali kwa mali. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaonyesha kweli kweli, lakini ni surprise anacheza Kabaso faulu ya wazi baada ya kucheza ndivyo sivyo Aman. Yupo bado chini Aman. Na tayari itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance, wakati tunacheza dakika 2 za kuongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mechi biliani kweli kweli, mechi ambayo mashabiki hawezi kamwe kutumwa wakalishambulie sasa jiji. Ukiambiwa Russia kweli kweli amekutana na Marekani, hii ni moja kati ya tafsiri za kuonyesha kandanda ni ngumu kweli kweli. Alliance wakiwa bado mbele kwa bao 1-0. Yupo nje Amani baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na Kabaso Lukombe Kiana ele Professor. Ni free kick sasa na tayari Juma Ndume Prosper anajiseti, anarudi nyuma, anaweka katikati kule nje. Hey. Itakuwa ni mechi ya kwanza kwake Juma kupata free kick nyingi, lakini on target 0 kwa nafasi zote ambazo amepiga. Ni free kick ya 6 ile anapata Juma. Anza tayari Onana tena kwa Super De Winge. Levo katikati na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya Alliance. Ni Kasako TV ya pili na hii ni hatua ya nusu fainali, mechi ambayo ni mechi ya wakuu, mechi ambayo watoto hawezi kamwe kutuma dukani. Mimi ni Lopa Pe Bashi langu, nipo na Omi, tukutane kipindi cha lala salama.
Kasako TV, we make it happen.
Ama anacheza katikati, golikipa Onana anakataa tena, Onana na anakataa Zimbwe. Asokolo okoa jahazi tayari Victor, mali ya kurusha kawaida ya timu ya Kajonde. Amani anashikilia kabumbu, rusha kwa Kaskile, tayari amecheza ndivyo sivyo Donald, na itakuwa ni free kick kuelekea upande wa timu ya Alliance. Amani nyuma ya kabumbu anaicheza kule, anakataa Mohamed Zimbwe Hussein ye baba mzazi baba amewekea super hero moja kwa moja, mwenye spidi zaidi Messi, unaweza ukamwita Konde Boy, mzee wa msuli.
Lakini pia nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Jafet. Yeah. Nafasi yake inachukuliwa na Jafet atoka Messi alitoa assist ya mchezo, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na Jafet. Yupo chini golikipa Onana. Anacheza Juma na Tarimali ameshikilia vizuri Onana, ndo analala sasa, kuambia nilikuwa nalala lakini nilikuwa sijaumia chochote. Anaanza katikati ya uwanja, Esamu anakataa, Juma ficha mali ile vizuri, levo katikati, the wing anakataa, Ras Mekea Zimbwe. Zimbwe anacheza moja kumtafuta Super Hero, lakini pia yupo Mekalos. Cheza vizuri sana Andrea. Weka katikati Chifu Esambo Mtokani. Cheza Zimbwe Mohamedi. Burudani zimeanza kuonekana sasa. Juma cheza ndivyo sivyo. Mekea Amani. Mekea vizuri Freddy. Anakataa vizuri Juma Ramadhan. Na Tare ameucheza nje. Wanza Tari Francois na Rasi amecheza ndivyo sivyo. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Anasimama nyuma ya Kabumbu Juma Ndume Prosper, moja kati ya nafasi ambazo zinaweza zikawa za kuwapa matumaini timu ya Regideso. Kajonde Juma Ndume Prosper anaucheza katikati, anakataa Mohamed Zimbwe Hussein na Wisekon. Ni corner kick. Na ameenda sasa Amani. Kona zimekuwa nyingi, free kick zimekuwa nyingi. Sasa ndivyo sivyo, wanakataa Juma Ramadhan, bado inaishi. Unaambiwa hapa wanaleva mzani, wanasema soma mzani, soma mzani, soma mzani, soma mzani, soma mzani, unasoma huu, soma mzani. 1-1 sasa, 1-1 on scoreboard. Kajondo anasawazisha, Alliance wanashangaa, Alliance wanashangaa, Alliance wanashangaa. 1-1 sasa, 1-1 sasa, 1-1 sasa. 1-1 on scoreboard. Ni goli la kujifunga, alifunga Zimbwe Mohamed, mchezaji wa Alliance, ndio mpira umemgonga na alikaa ni goal. Mchezaji Dieudonné Kangeta Mohamed. Zimbwe Hussein Wana level aggregate Alliance. Super Hero tayari ameanza kwa Carlos Ras, ekea vizuri Zimbwe, jaribu kumkanda, anapoteza mali ile. Francois anaokoa jahazi. Emmanuel anacheza ndivyo sivyo, poteza mali ile, na itakuwa ni mali ya kurusha kawaida ya Regie des Eaux Bito. Ni free kick. Umoto umewaka na sio mbali huu. Umoto umewaka na sio mbali hapa. Umoto umewaka na sio mbali hapa. Juma Ndume tena Prosper nyuma ya Kabumbu. Anacheza Juma Ndume, anakataa Victor. Juma Ndume tena. Mikalos anaokoa jahazi. Eritie tena. Cheza Dewinge. Zakaria. Cheza hatari Esambo. Amani cha kwa Mikalos na Tara amecheza ndivyo sivyo. Foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regie des Eaux Bito. Na kwenye free kick Tara amesimama Sokolo Lwabula, mmoja kati ya wachezaji ambao nguvu zao wanazozionyesha uwanjani ni majukumu ya kutosha. Mrisho tayari kwamba aicheze, anaicheza goli ya kwanza kule, anakataa Chelo, wanakutana tayari, anaokoa jahazi Esambo. Cheza ndivyo sivyo, Victor Donald jaribu kucheza katikati, Jafet anaokoa jahazi, The Wing anaukanda vizuri sana man amewekea, lakini J Ramadhani cheza sifuri kabisa kwa Kaskil, tafuta njia na ameucheza nje. Boli ya kurusha kawaida timu ya Kajonde. Na Chara ameamuru referee ziongeze dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa nusu fainali ya Kasako ya pili. Anaukanda rasi, lakini pia Zakaria amecheza foul akimchezea mchezaji Mtokani. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Anamwaga maji vizuri kule, anakataa Juma Ramadhan. Cheza Mani, jaribu kucheza Chief, anaweka katikati kule, hakuna mtu, anao mwamba Stefan na Tare ameanza cheza nje moja kwa moja. Telo anawachia Superhero, anacheza kwa Mikalos, kwa Mzungu, ficha mali vizuri, anatafuta njia, cheza kwa Mikalos, kabumbu inakubali, ajaribu kulevo katikati kule, hakuna mtu. Victor Donald anacheza moja kwa Zimbwe Mohamed, tafuta njia kule, Anakutana na Andrea Ras. Anacheza sifuri kwa J Ramadhani na tayari ameweka katikati. Cheza vizuri sana Eritie. Na Juma ameanza kwake Telo tena. Ameicheza katikati pale, mali inapita ile. Stefano Mwamba ameanza tayari kwa Dewinge. Cheza katikati Dewinge. Mzungu Zakaria. Cheza ndivyo sivyo. Telo weka katikati Chief. Acheza sifuri kabisa kwa Andrea. Weka pembeni kule na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Regie des Eaux Bito. Anatoka Freddy na nafasi yake inachukuliwa na Bita. Mali ya kurusha kawaida ya timu ya Regie des Eaux. Anaanza Francois, anayo mali mtokani, amechezewa tayari mazambi na Asokololwa Bula, na tayari itakuwa ni free kick. Mashabiki wa Kajonde wanapata vibe kweli kweli. Na tayari zimeongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wenye upinzani kweli kweli. Mechi kati ya Alliance dhidi ya timu hii ya Regie des Eaux Bito, na amesimama Amani nyuma ya free kick. Aweka katikati kule, anakataa tena Dewinge. Anaweka katikati kule, inagonga mwamba tena ile. Cheza Juma! Nje. Hey! Cheza vizuri sana Super Dewinge, lakini pia ulikuwa umegonga mwamba tena, wanajaribu ku adjust, lakini kisicho risk akiliki. Wakati mzani unasoma 1-1, timu ya Kajondi Regie des Eaux Bito wanatafuta matokeo kwa udi na uvumba. Hii ni mechi ya kata na shoka kweli kweli. Anaanza tena Dewinge kwa Ramadhani Juma, na dakika 90 tayari za mtanange wa nusu fainali huu zimetamatika tayari hapa kwenye uwanja wa Save, ambako matokeo ya 1-1 yanasoma mzani hapa. Na without spending time, now tunaingia kwenye penalty tu. Yes, karibu sana Kasako TV, bado mtarange unaendelea hapa baada ya nusu fainali ya pili kwenye uwanja huu wa Save kati ya Regie des Eaux Bito dhidi ya timu ya Alliance. Dakika 90 kutamatika kwa mchezo kwenda 1-1, bao la Alliance likifungwa na Asokolo Lwabula, lakini pia bao la kusawazisha likawa ni la kujifunga kupitia mchezaji Zimbwe ambaye alijifunga kwao. Hatua sasa ya mapenalty, golikipa Alliance yupo ndani, lakini pia mchezaji wa Regie des Eaux Bito jezi nambari 25 mgongoni Francois anaenda kupiga penalty kama mchezaji wa kwanza kabisa. Arudi nyuma tayari Francois anaenda, Stefano anamwangalia Francois. Francois weka goli kule, anaweka goli la kwanza, anafungua akaunti ya magoli, lakini pia Anasema hapa hapa ni mimi tu. Na upande wa timu ya Alliance moja kwa moja bila kupoteza muda anaenda mchezaji Juma Ramadhan J, au unaweza kumuita J5. Ni J5 huyu Juma Ramadhan, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza uwanja mzima mpaka nje ya uwanja. Juma Ramadhan, refa anamwambia panga hapo. Mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye upigaji wa penalty, na anarudi nyuma, anapumua tena, anamwangalia Juma. Juma Kimo, hey, ulikuwa kama nje hivi. Golikipa ni Juma, lakini pia Juma Ramadhan anaenda sasa, anaenda sasa. Chief Kiumbe, mchezaji wa 14, jezi nambari 14, wala si mchezaji wa 14, ni jezi nambari 14 mgongoni. Chief Kiumbe, password ya 14 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaumiliki uwanja zaidi. Mashabiki wanalalama, wanasema hey, hey, ataweza kweli? Tusubiri tuone. Mchezaji wa pili kwa kupiga penalty upande wa timu ya Regideso, Chief anavimba kama Ronaldo. Chief, Chief anahamisha kabisa vizuri na anamwambia golikipa utavunjika mguu brother. Mashabiki wote wamefunga mdomo sasa. Anasema hapa kote ni mimi, lakini anaenda Zimbwe Mohamed. Mzee wa bridge, refa anamwambia njoo kwa spidi. Nilikuwa natabiri na nilikuwa napendelea zaidi wapige hawa, na tayari wanaenda kupiga penalty wote wakiwa ni wa pili, huku Chief huku Zimbwe. Ana Dieudonné Kangeta, mchezaji ambaye kabumbu kwao ni kitu kidogo tu. Refa anamwambia upange hapa, weka hapo, achia kabumbu ile ikae. Mchezaji wa pili upande wa Alliance kupiga penalty, lakini pia ni mchezaji wa nne kwenye namba ya upigaji penalty. Zimbwe Dieudonné Kangeta anamwangalia Mandela Juma, arudi nyuma vizuri. Zimbwe cheza vizuri sana, hii ni kama kawaida ya hao vijana, anahamisha vizuri na anasema samahani sana kwa yaliyotokea. Aliwaangusha Alliance huyu kwenye penalty za nusu fainali ya KASACO ya kwanza dhidi ya timu ya Ara ya kwanza uwanja huu. Anaenda sasa Juma Ndume Prosper, jezi nambari 6 mgongoni. Juma Ndume Prosper mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabisa na kuonyesha mpira ni kazi kwao. Jezi nambari 6 mgongoni, familia ya Kabumbu hii. Juma anajipanga, Juma anaenda, Juma, Juma Mwamba Stefan, Mwamba, Mwamba Stefan anashinda penalty Juma Ndume Prosper, na anaenda Mika Lusi kuadhibu sasa. Mchezaji wa tatu upande wa kupiga penalty anashindwa Juma Ndume Prosper, na anaenda Dewinge Super Maestro, baba mzazi, baba. Mchezaji wa tatu upande wa Alliance, wa tatu upande wa timu ya Kajonda ameshindwa na ameenda sasa watatu upande wa timu ya Alliance. Ni mchezaji wa sita sasa Kupiga penalty. Anaenda sasa Dewinge Super Maestro, mzee wa bridge huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao nafasi ya kuwa beki bora anaistahili, na asipoipewa labda tutakuwa ukweli tumeuweka wapi. Dewinge Maestro alikuwa anajaribu kumdanganya golikipa Juma. Super Dewinge anarudi nyuma, anadunda Dewinge. Dewinge mali ipo ndani, anacheza 7, anacheza 7. Kama sasa oya sava kama sava ile inapigwa pale kwenye uwanja wa Save. Mimi ni Lopa Pe Bashi langu, nipo na Omi, niite Captain Ele Milagroso kwenye matangazo ya moja kwa moja ya Kasako TV, moja kati ya TV ambazo zinaweka vijana burudani zaidi. Hii ni Kasako TV brother. Mchezaji sasa wa saba kupiga penalty, lakini mchezaji wa nne upande wa timu ya Regideso Bito. Anaenda sasa mchezaji Bita ambaye aliingia tu kwenye nafasi ya kupiga penalty. Wakati Mwamba Stefano anamwangalia, aenda Bita. Bita! Stefano Mwamba! Stefano Mwamba! Stefano Mwamba! Stefano Mwamba! Penalty ya nne wanashindwa. Mwamba Stefano, Mwamba baba Stefano. Huyu ndo Stefano Mwamba sasa huyu. Huyu ndo Stefano Mwamba kweli kweli. Wanajiuliza hii ni Regideso ni timu gani sasa? Alliance. Mabao sasa ni bado ni 3-2, lakini akifunga Mekalos mpira utakuwa umeisha. Labda washinde wote wawili wa Alliance waliobaki. Anaenda Mekalos kutafuta ticket ya kufly sasa finali moja kwa moja kwa ajili ya kupambana na timu ya Abe. Mikalos, nahodha wa timu ya Alliance, familia inakutegemea brother. Jezi nambari 10 mgongoni na captain wa timu ya Alliance. Mikalos arudi nyuma, Mikalos anamwangalia Juma. Mikalos anao golikipa Juma, anao golikipa Juma. Bado matokeo ni 3-2.
Hao wako na advantage nzuri kushinda hao.
Huko mpira umebaki ngapi?
Mmoja. Huko anamalizia. Huko anamalizia. Wakishindwa hapa mpira unaisha. Yaani wao wakishindwa mpira unaisha.
Anaenda sasa mchezaji nambari 7 Amani. Huyu ndiye Jeashe Bilombe waliyemtegemea zaidi, aliyewaadhibu zaidi timu ya Jeashe Bilombe. Mchezaji Amani.
Hao wako na advantage. Akikosa mpira unaisha. Yaani pala
Jezi nambari 7 mgongoni Aman. Anaenda sasa kwa ajili ya kutafuta kulevo mzani. Aman. Amani anamwangalia Amani nje na kabumbu imetamatika sasa. Kabumbu imeisha. Alliance road to the final. Alliance! Alliance! Alliance the Force road, direct road to the final. Direct road to the final. Direct road to the final. Ni njia ya moja kwa moja ya kukutana na timu ya Bea kwenye fainali ya Kasako ya pili. Hii ni Kasako TV ya pili brother. Alliance wakikosa final ya kwanza walipodondoshwa na timu ya ara ya kwanza uwanja. Hey, kiwelewele sasa inasikika. Unaweza ukajiuliza brother, hawa ni wakina nani? Hii ni Alliance. Hii ni Alliance brother. Hii ni Alliance. Hii ni Alliance sasa. Qualification ni direct. Wanapata matokeo ya moja kwa moja ya kucheza dhidi ya timu hii ya Abe. Mimi ni Captain El Milagroso. Lopape Bashelong. Lopape Bashelong. Hey baba mzazi. Hey baba mzazi.
Ni Omar nyuma ya kamera. Unaweza ukajiuliza nini Alliance? Moja kati ya burudani ambazo unaweza kulishuhudia moja kwa moja kutoka kwenye Kasako TV. Like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasako TV. Bye.
Kasako TV, we make it happen.